Hii ni safari ambayo kila mmoja wetu atakwenda. Unapompeleka ndugu yako au rafiki yako, basi fahamu ipo siku utapelekwa wewe. Vifo vya wanaume wengi vimeacha huzuni na vilio visivyoweza kusahulika kwa watoto yatima na kwa wajane mbalimbali, baada ya kujikuta hawana uwezo wa kuwahudumikia watoto wao yatima, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani na vipindi vya sikukuu ya Idi.
Kwanza kwa huu mwezi wa Ramadhani, futari unafikiria nitapata wapi? Mwezi uliopita Ramadhani tulikuwa tunafutaria maji, uji. Siku ya pili yake tunaamka, watoto hawezi kufunga, msifunge, kuleni. Mimi naendelea kufunga hivyo hivyo mpaka imeisha. Na watoto yatima hawana baba, hawana mjomba, hawana shangazi. Mimi ndo mama, mimi ndo baba, mimi ndo shangazi.
Jumuiya ya Al Fatah Charitable Association katika ziara hizi ndani ya Ramadhani hii ya 2025 tumewatembelea mayatima na wajane. Tumeshuhudia hali ngumu wanazopitia kiasi mzazi anatamani Ramadhani imalizike kwa ugumu wa hali.
Sina futari, sina daku. Na hii Ramadhani mimi napenda imalize, kama sasa hivi mazingira yangu siyawezi. Ramadhani nzuri, lakini kwa mimi naona si nzuri. Mbaya inanisokota. Tangu nilipokuwa baba ya ukufa mpaka kesho sina msaada hata mmoja.
Ndugu Muislamu na mpenda kheri, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, mimi na anayemlea mtoto yatima tutakuwa kama hivi peponi.
Kwa sababu mwenyewe Mtume kasema, ana wakafilul yatim kahatain, mimi na yule mwenye kumkafili au kumlea na kumwangalia yatima tutakuwa kama hivi. Alafu Mtume akaonyesha vidole vyake viwili, asababa walwusta, kidole cha kati na kidole cha shahada. Yani wewe na Mtume mnakuwa hivi.
Kutokana na kusahau wajibu wetu kwa watoto yatima, pia kusahau kuwa na sisi watoto wetu ni yatima watarajiwa, ndiyo sababu ya vilio kwa mama hawa ambao machozi yao hayakauki hadi kufikia kutamani umauti uwachukue.
Mimi naona hali ngumu sana ya maisha, nafikiria hata saa nyingine nife hasa, lakini wanangu mimi siwaambii. Na nyamaza kimya, siwaambii watoto wangu. Lakini hali ngumu sana kwangu mie sasa hivi.
Ni zaidi ya miaka 9 jumuiya Al Fatah tumekuwa sehemu ya kuwafariji watoto hawa yatima kwa kiasi tunachojaliwa kutoka kwa wapenda kheri, kwani Pemba tunao watoto yatima 380 na Unguja tunao 165.
Kuwajali wajane ambao ndio walezi wa hawa mayatima kuna fadhila kubwa mno, na tunampa bishara mtu yoyote mwenye kuifanya kazi ya kushughulikia watu wawili hawa kwamba atakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Bwana Mtume anasema, as-sa'i ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah, yeyote mwenye kuhangaika akawafuatilia wajane na mayatima, huyo yuko katika jihad fi sabilillah, ni kama mujahid.
Jumuiya Al Fatah kupitia michango midogo midogo tunayoipokea, tumekuwa tukiwaandalia watoto hawa chakula cha pamoja, kwani wapo miongoni mwao hufika zaidi ya miaka 3 hawajawahi kula nyama. Pia huwa sehemu ya furaha yao kwa kuwapeleka kwenye viwanja vya sikukuu ili nao sikukuu iwe furaha kwao na kwa walezi wao.
Najisikia faraja kwa sababu mtoto wangu toka alipofariki baba yake, huu ni mwaka wa 3, lakini misaada inatolewa hajawahi kupata hata kitu kidogo. Kwa hivyo leo alhamdulillah nashukuru, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie waliotoa misaada hii, awape nguvu na afya njema ili tuweze kupata misaada mingine zaidi.
Furaha yangu mzuri sana kuona Al Fatah anatusaidia sana sisi tuliokuwa tumefiliwa na waume zetu.
Nimetoka kimbini hapo kufa marehemu mume wangu tu kare yako hajenda. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Sikia raha rohoni mwangu, maana kwa sababu ya kuwa watoto wangu walinidai kwenda uwanjani, lakini ikawa sina uwezo katoka muda alokufa baba yao. Mimi ndio mwanzo wangu kuja leo hapa. Alfatahi, Mwenyezi Mungu awajalie maisha na umuri, awajalie na imani na upendo kwa watoto mayatima na wasiokuwa mayatima na wadhalili na waliokuwa pia hawana uwezo.
Misaada hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaitoa kwa wajane, mayatima na watu wenye mazingira duni, pamoja na kuwapelekea huduma nzuri nyumba za wajane na zenye watoto yatima. Ndugu mtazamaji wa makala hii, ni matumaini yangu umekufika ujumbe huu. Allah anatuangalia tutafanya nini kwa ajili ya waja wake hawa wanyonge na dhalili, na hapa anasema, mali ni mali yangu na pepo ni pepo yangu, na nyinyi ni waja wangu, basi nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Hivyo tumkopesheni Mwenyezi Mungu kwa kuchangia kwa ajili ya hawa watoto ili na wetu kesho wastirike, kwani msaada wetu kwao ni zaidi ya matumaini mapya na furaha isiyomithilika.
Najisikia raha tu kwa sababu Alfatah wameleta katika kiwanja.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru Alfatah kwa kutuletea sadaka hii, tena tunashukuru na sisi mayatima.
Ya Rabbi, tunakuomba uwajalie watu hawa, uwawekee riziki zilo njema za halali zenye manufaa.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako wajalie watu hawa waingie peponi pamoja na sisi sote mayatima wako.
Amin. Amin.
Amina rabbil alamin.
Kwa msaada wowote utakaojaliwa, wasiliana na AlfatahCharitableAssociation ya Zanzibar. Pia unaweza kuwasiliana na mawakala wetu nchi mbalimbali. Asante.